Naitwa Dr. Chilo, tumekutana katika Afya Update. Leo nakuja kuzungumzia swala ambalo mwanamke anakuwa anahisi ana ujauzito lakini hana ujauzito, yaani tunaita false pregnancy au phantom pregnancy au mimba fake. Mtu unaonyesha dalili zote za ujauzito, unaona kwamba mimi ni mjauzito lakini si mjamzito. Je, hichi kitu ni nini? Nachokuja kukueleza ni haya hapa. Sasa phantom pregnancy au fake pregnancy ni swala la mwanamke kuweza kujihisi ni mjamzito lakini si mjamzito. Ataonyesha kwamba ana dalili kama kichefuchefu, ataonyesha kutapika, ataweza pia akaonyesha kwamba anakosa hedhi kabisa kwa muda hata miezi 2, 3 mpaka 9 anakosa hedhi. Kitu kingine na kuchokuja kuzungumzia ni anacho dalili ambayo atakuwa nayo nyingine kwamba anakuza ujauzito zile ni maziwa yanakuwa yanajaa au yanauma. Kingine atahisi kabisa kwamba tumboni kuna kiumbe ambacho kipo kinakuwa kinafanya movement, lakini hana ujauzito. Sasa je, hivi ni wanawake wapi wanakuwa wako kwenye changamoto zaidi ya kupata hii fake pregnancy au mimba fake? Ni wanawake wapi wapo kwenye hatari zaidi ya kupata hili tatizo la kupata na mimba feki au phantom pregnancy? Hawa wanawake ambao wako kwenye high desire ya kupata pregnancy au ya kupata ujauzito, ambao mtu anakuwa anatafuta ujauzito maybe kwa miaka kadhaa, yuko ana fight kwa ajili ya ujauzito hapati, hii yuko kwenye riski ya kupata. Wengine ambao wameweza kuwa wameshiriki tendo la ndoa pasipokuwa na ile tamanio la kufanya, lakini akajikuta ameshafanya. Sasa anarudi nyumbani, au kama ni mwanafunzi anarudi shule, anakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, labda ndio siku ambayo anatarajia kwamba aingie kwenye period, lakini haupati zile period, basi naye ataanza kuwa psychologically affected na kuhisi ni mjamzito kweli. Ubongo nao utaanza kureflect yale matokeo yake, naye hapati hedhi, mara kichefuchefu, mara anajihisi tumbo linamuuma, kuchokachoka, dalili zote za mimba anaanza kuzipata. Kumbe ni hofu ambayo imejengeka ndani ya ubongo na akili na adapti, anajihisi kabisa ana dalili zote za ujauzito. Watu wengine ambao wako pia kwenye riski ya kuweza kupata hizi ni wale ambao wameondokewa labda na watoto wao. Alikuwa na watoto, mwisho wa siku watoto wale wakawa wamefariki. Baada ya kufariki, anatamani apate watoto kwa haraka zaidi, ili kama kurecover, kureplace wale ambao wameondoka, basi huyu ana uwezo wa kupata pia hii changamoto ya kuwa na fake pregnancy au phantom pregnancy. Sasa utajuaje wewe baba, wewe mama kwamba uko kwenye hiyo hali ya kuwa na fake pregnancy au mimba fake? Cha kwanza, ukipata ujauzito hakikisha miezi 2 mpaka 3 ya kwanza ukiwa unahisi kwamba una dalili za ujauzito, fika hospitali. Kama sio hospitali, nenda kwenye duka la dawa au pharmacy kanunue kipimo cha UPT, urinary pregnancy test. Hichi kipimo utapima mkojo, kikiwa positive jua kwamba ni una ujauzito wa kweli, lakini kama kiko negative, lakini unakuwa unaona unaendelea kuona dalili za ujauzito, basi fika hospitali. Pale hospitali kinaweza ikafanyika ultrasound ya kuweza kuchunguza tumboni mwako kama kuna kiumbe ambacho kinaendelea kukua au la. Kama hivyo ndivyo utaweza kujua kwamba una fake pregnancy au una fake pregnancy. Kwa hiyo tuweze kuwa karibu zaidi, kila tutakapopata zile dalili za mimba, basi tuweze kufika hospitali mapema zaidi. Hizi ni sababu ambazo zinaweza zikampelekea mwanamke akawa na mimba batili au fake pregnancy. Mwanamke ambaye amepoteza watoto mara kwa mara, mimba zinaingia zinatoka, ambaye mwanamke anayekuwa na tamanio zaidi la kupata ujauzito, mwanamke ambaye anakuwa amefanyiwa sexual abuse, yani maybe amebakwa, alikuwa amefosiwa kufanya tendo la ndoa, basi na yuko kwenye riski ya kupata hii fake pregnancy kutokana na psychological anakuwa ana hofu ya kupata mimba. Sababu nyingine ya huyu mwanamke ni labda ambaye alikuwa yuko kwenye changamoto ya msongo wa mawazo unaotokana na kupata watoto.
Labda kwenye familia inakuwa na mzonga na swala la kupata watoto. Nini cha kufanya sasa kama umegundulika una ujauzito bandia au feki au batili? Cha kufanya kwanza, hili ni tatizo la saikolojia ambayo linajengeka kutokana na kuwa na shauku kubwa ya kupata ujauzito au na hofu zaidi ya kupata ujauzito. Ukaenda hospitali ukawa unajua kabisa una ujauzito, na wengine wanakaa na dalili mpaka anafika miezi 6, miezi 7, anahisi kabisa ni tumbo linajaa, anaona dalili zote za mtoto anatembea, lakini akienda kufanya ultrasound anaambiwa kwamba huna mimba, huna mtoto tumboni. Ni tatizo ambalo litamdiscourage sana na kumuumiza, lakini physically hawezi kuamini tu na psychologically amini kwamba ni tatizo ambalo lipo, sio kwamba ni uchawi au ni masuala ya kifitna,
Ni uchawi,
sio kwamba ni uchawi au masuala ya kifitna, ni tatizo la ubongo kuweza kuamini kwamba una ujauzito, na anaweza akakutana na sisi madaktari, wanasaikolojia, makansela wa kuweza kumshauri namna gani ya kuweza kuaccept hili swala na kuweza kurecover na kuweza kupata huo ujauzito anaokuwa na utamani na akawa poa kabisa. Kama hatakuwa amepata ushauri wa karibu, anaweza akatucheck sisi kwa kutumia namba zetu za simu 0786678889, namba za mawasiliano kuweza kumcancel na kumshauri, atakuwa poa kabisa.